E bana, Nandy ameweza kumposti Billnass na akaweza kumtakia heri ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, ambapo watu wengi walikuwa wamezungumza kwamba ina maana ile nyimbo sasa Nandy aliimbiwa yeye pamoja na Billnass, na watu wakawa wanaongea sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ameamua kumposti, akaweza kumuwish na akaandika caption fupi sana. Watu wakajiuliza maswali mengi sana, wakasema jamani, Nandy kwa nini anafanya hivi? Kwani kiukweli ina maana kwamba hii ndio moja kati ya kitu ambacho alikuwa anatakiwa kuandika hapo, na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuwashangaza watu kwa kumwandikia Billnass caption fupi sana. Ameposti picha ya Billnass afu akaandika more life happy B-day, yani birthday. Sasa kiukweli watu wakaja huku chini na comments za kutosha, lakini pia Billnass akaja akamjibu, akaweka kimoji kile cha kishikaji, ile tano ya kishikaji, afu akamwambia thanks. Unaona sasa watu mbalimbali wakaibuka, mafanse wana kindakindaki wa Billnass wakasema kabisa kwamba Billnass huyu dem tunamvimbia mpaka mwisho mwanangu, au sio? Afu akaweka vimoji vya kucheka, akaweka kimoji cha ile never give up. Lakini akaja mwingine akamwambia Billnass, mbona kakuambia unaimba taarabu vipi tena? Kwani mbona kakuposti sasa kama unaimba taarabu? Hiyo ni Insta story ya Nandy ndio ilikuwa inajieleza hivyo siku ya jana kwamba hip hop saa ingine watu wanaimba kama taarabu, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni baada ya yeye hapo Billnass kuweza kutoa ile ngoma na ndio Nandy akaandika vile. So watu wakaanza kuchambua wakasema labda Nandy hajasema hivyo kwa ajili ya Billnass, amesema labda kwa ajili ya watu wengine. Watu wakasema hapana, kama ilikuwa ni kwa watu wengine angeposti siku nyingine ama kipindi kingine. Kwa nini tu baada ya Billnass kuachia ile ngoma ya Tatizo ndio ameamua sasa kuweza kuposti na kuandika hayo yote? Na ndani ya ile ngoma kuna vituko vingi vinajieleza. Tunahisi kama itakuwa bidada Nandy bado anamzingua Billnass, anataka kubembelezwa na mengine mengi ambayo kiukweli itakuwa kwa Billnass yamemfika, hawezi kufanya hivyo. Na caption ya Billnass baada ya kujitakia yeye siku yake ya kuzaliwa leo tarehe 11 mwezi wa 4, alisema daima usihesabu watu unaowajua, jitahidi kuwajua wanaokuhesabu kama mtu. Umeona, yani wewe wale ambao unawajua usiwahesabu kabisa hao watu kwa sababu hawatakusaidia. Lakini unachotakiwa kufanya ni kwamba tu wahesabu wale ambao wanakufahamu wewe, wahesabu ndio kama watu, lakini wale usiwajua usiwahesabu kabisa kwa sababu hawakufahamu na hawajui lolote kuhusiana na maisha yako. Hiyo ndio story ambayo nimeamua nikusogezee kuhusiana na Billnass, lakini kuhusiana na bidada Nandy ambavyo ameweza kujitutumua mpaka akaweza kumuish happy birthday Billnass, na amemuishi it is too late. Lakini kuna stories zingine ziko kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba Nandy siku hizi haishi kwake, Nandy siku hizi kuna mambo ambayo yanaendelea tujajua ni nini haswa, lakini tutakuja kujua zaidi. Na watu wengine huku chini wamezidi kucomment wakimtaka Billnass, yani kibabe ile aendelee kumkazia, na watu wengine wakasema kabisa ya kwamba Billnass alafu una mioyo hata sio moyo nenga, kwa maana moja kati ya kitu ambacho unafanyiwa basi imezidi. Na wengine wakasema sisi tumekubaliana kabisa kwamba Nandy ameandika caption gani hata haina madikodiko, hatujazoea hivi, unajua. Watu wakaja na comment zao na wakasema kabisa kwamba kiukweli Nandy anampenda sana tu Billnass, sema anataka abembelezwe, na hapo ndipo ambapo wadada wanapoachika na kuachwa mataa kwa sababu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havikustahili. Na wengine wakauliza vipi, mbona Nandy amemposti kama mnyama Billnass, na maswali mengine mengi. Lakini tuliona ile siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Nandy aliweza kupostiwa na caption nzito sana kutoka kwa Billnass, akaweza kuandika mengi kwa ajili yake. Lakini nimeshangaa kwa hivyo ambavyo Billnass ameweza kuandikiwa na Nandy, ikiwa watu wengi hawajapendezwa, lakini naye Billnass akaja akaua kabisa, akamjibu kishikaji kabisa, yani hamna haja ya kumlegezea, na yeye akaeka ngumu, akamkandia, akamkazia kabisa, na watu wakasema hivi ndio inatakiwa, kwa sababu anazidi kumuumiza mwenzie ambaye kiukweli kwa namna moja ama nyingine hakustahili kuandikiwa hayo yote. Hii ni moja tu kati ya story nyingi ambazo leo ziko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu leo cup limejaa, yani Instagram, Facebook, Twitter, kuna stories za kutosha, lakini hizi ndio zile hot story ambazo kwa siku ya leo nimeona zisikupite, upate update na channel yetu ya YouTube, na tukikuangazia basi zile story zote ambazo zinagonga vichwa vya habari ulimwenguni kote zinazowahusu mastaa. Hapa ni burudani tu zaidi na kuendelea kuhabarika zaidi. Bye bye.